Mambo vipi mwanamichezo, karibu katika updates za kimichezo ambazo zimejiri ndani ya soka la Tanzania, lakini pia nje ya soka la Tanzania. Kubwa zaidi tutakuangazia kikosi cha Simba Sports Club, kikosi ambacho kitasafiri kuelekea Botswana kwa ajili ya mchezo wa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Jwaneng Galaxy ambao tayari wamekwisha kuwasili nyumbani wakitokea Morocco kuwachalaza Wydad Athletic Club. Hiki ni kikosi ambacho kitasafiri na kocha mpya Abdelhak Benchikha, kocha aliyekabidhiwa kijiti kilichoachwa na Robertinho Oliveira. Kikosi hichi kitasafiri kikiwa na full squad ya Simba Sports Club, wachezaji ambao tayari wamekwisha kutoa ahadi kwa viongozi kwamba wanahakikisha huu mchezo wanakwenda kupata matokeo ya ushindi baada ya kuwa wamepoteza alama mbili muhimu katika uwanja wa nyumbani dhidi ya ASEC Mimosas ambapo walisuluhu bao 1-1, na magolikipa ambao watasafiri chini ya benchi jipya la kocha Abdelhak Benchikha akiwa na benchi lake. Golikipa ni Al Salum Hussein Abel, Ayub Lakred, lakini pia Aishi Salmanura. Hiyo ni safu ya magolikipa wanne ambao Simba watasafiri nao kuelekea Botswana kwa ajili ya kumenyana dhidi ya Jwaneng Galaxy. Ukija kwenye safu ya defenders yupo Mwamba Shomari Kapombe, David Kameta Duchu, Israeli Mwenda, Mohamed Hussein, Hussein Kaz, Henock Inonga Baka Varane, Che Fondoh Malone raia wa Cameroon, lakini pia yupo Kennedy Juma raia wa Tanzania. Hao ni mabeki ambao watasafiri na kikosi cha wekundu wa Msimbazi kuelekea Botswana dhidi mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy. Katika safu ya viungo midfielders wapo Mzamiru Yassin, Saido Ntibazonkiza, Sadio Kanouté, Fabrice Luamba Ngoma, Hamisi Abdalla, Clatous Chota Chama, Will Essomba Onana, Luis Jose Miquissone na Kibu Dennis Mkandaji. Hiyo ni safu ya viungo ambao watasafiri na kikosi kuelekea Botswana kuwakabili Jwaneng Galaxy. Strikers kwa maana ya washambuliaji Jean Othos Baleke, Moses Phiri, Shaban Idi Chilunda, John Rafael Bocco. Hiyo ni full squad ya traveling squad ya Simba ambao wataelekea Botswana kwa ajili ya mchezo wa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ikiwa ni mchezo wa pili kwa Simba, lakini pia ikiwa ni mchezo wa pili kwa Jwaneng Galaxy, kwa maana tayari kila timu imekwisha kucheza mchezo wa raundi ya kwanza katika ardhi ya nyumbani, zingine zikianzia ugenini. Jwaneng walianzia ugenini wakashinda, Simba wameanzia nyumbani wakasuluhu dhidi ya ASEC Mimosas, na hiki ni kikosi ambacho kitaondoka Tanzania kikiwa chini ya benchi jipya la Simba chini ya Abdelhak Benchikha, kocha aliyekabidhiwa kikosi hicho baada ya kuwa limeachwa baada ya kuwa kikosi hicho kimebaki kikiwa chini ya kocha wa magolikipa Daniel Cadena, licha kuwa hajafanikiwa kuwapa burudani na furaha mashabiki wa Simba, akiwa amepokea kipigo kizito chini ya Young Africa kikiwa cha Robertinho, lakini baada ya hapo yeye amesuluhu michezo miwili yote aliongoza Simba Sports Club akiwa kama kocha mkuu aliyekaimu nafasi hiyo kwa muda kabla ya mwamba kutoka USM Alger, bingwa mtetezi wa kombe la shirikisho kwa msimu uliopita, lakini pia bingwa mtetezi wa Super Cup kwa kumfunga Al Ahly bao 1-0, na ndiye anakuja kuchukua mikoba ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Na hii atasafiri kwa mara ya kwanza akiwa na Simba, atakwenda kusimama kwa benchi la Simba kwa mara ya kwanza akiwa kocha mkuu kuwaongoza Simba kutafuta alama tatu ngumu na muhimu kwa Simba katika ardhi ya ugenini dhidi ya Jwaneng Galaxy ambao tayari wanao mtaji wa alama tatu waliopata ugenini, Simba wakiwa na alama moja ambazo wamezipata nyumbani. Unakiona kikosi hiki cha Simba ambacho kitasafiri kuelekea Botswana kikienda kutoboa mbele ya wana Jwaneng Galaxy ambao waliwahi kuwapiga Simba goli 3-1 katika dimba la Benjamin Mkapa na kuweza kutinga hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa.